Marufuku maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja yanayotarajiwa kuanza Jumatatu na Alhamisi kila wiki kote nchini. Koome ametishia kuwakamata viongozi wakuu ikiwa ni pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga iwapo watajaribu kufanya maandamano siku ya Jumatatu na Alhamisi. Aidha, ameonya kuwa yeyote atakayepatikana na silaha au kusababisha fujo atachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria.
Maandamano dhidi ya serikali yanayoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga yakinuia kuishinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha yakitarajiwa kuendelea hapo kesho. Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome sasa anadai kuwa maandamano hayo si halali.
Said clearly, you are coming out of the estates. Then the officer is able to tell you are not peaceful, you want to cause trouble, the officer will deal with you right there. If you are peaceful, kuja kazini.
Koome ameelezea kuwa yeyote yule atakayeshiriki maandamano hayo atatiwa mbaroni, wakiwemo wanasiasa wa mrengo huo.
Whoever you are, get me right. Whoever you are, sitakubali mazungumzo. I have a duty, I have a mandate, and I will discharge that mandate to the best of my ability. For the time I am in this office, I will not sleep on the job. On the job. Sitakubali mali iharibiwe ya watu.
Akionekana kumsuta kinara wa ODM Raila Odinga, Koome aliashiria kuwa masuala ya kisiasa yanapaswa kutatuliwa kisiasa, bali sio kupitia kwa maandamano barabarani.
Kueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja Road, unatafuta server Kariobangi. Kwani huyu server jameni yako kila mahali? Sasa tukubaliane jameni, those are political disputes and should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kuzungumuza hayo, hatutakubali mazungumzo, sitakubali mazungumzo. Whoever you are, get me right. Whoever you are, sitakubali mazungumzo. I have a duty, I have a mandate, and I will discharge that mandate to the best of my ability.
Vilevile, Koome alidai kuwa kulingana na sheria, kila mmoja ana haki ya kuandamana kwa njia ya amani, akiwapa ilani yeyote yule atakayepatikana na silaha butu.
Seven, that one is very clear in my mind. Go read it. It says you are allowed to picket, do whatever, but peaceably. There is that clause, there is that one. Must be peaceful. Lakini umetoka jameni, nasikia kuna unanunua mawe shilingi 20. Uko na mawe unanunua, umebeba katoni mzima ya mawe, kila mawe nasikia ni shilingi 20. Uko na mawe kama 20. What is 20 times 20? 400. Na unasema ati unga unga, na uko unabeba mawe ya shilingi 400.
Vikundi tofauti vya wanabiashara jijini Nairobi zikijitokeza na kudai kuwa zitapambana na yeyote yule atakayeshiriki maandamano haya ya kupora. Koome amedai kuwa vikundi hivyo si halali na kuwa watakumbana maafisa wa usalama ana kwa ana.
That's a good question. Police have not asked for support. Please, any member of the public anafikiria atakuja na rungu asaidie polisi, hapana. We have our regulated baton. There is a tear gas we use ambayo inatumika kisheria, imeangaliwa, iwezi ua kama ni rubber bullet. So ningeomba vile Bwana Ombati ameuliza au anataka kusema anataka kuja kusaidia na polisi na rungu na panga, tafadhali mkae kando. I'll deal with you just like another criminal.
Haya yanajiri huku viongozi wa kidini katika kaunti ya Laikipia wakiwasihi wananchi kutozua vurugu kupitia maandamano hayo, wakiwataka kudumisha amani.
Nichukue hii nafasi na fursa hii kuhimiza vijana wote ambao wanatumika vibaya, wanapatiwa pesa, wengine wanapatiwa pombe ili waharibu mali ya watu wengine. Hiyo si jambo mzuri. Unajua Biblia inasema kila mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kuna kitendo unaweza fanya wewe kijana wakati kama huu, siku zako za baadaye utajuta, maana utaumiza wengine, utapora mali ya mtu mwingine na ametafuta na jasho yake. Ningetaka nihimize viongozi wote wakubwa kwa wadogo, tuzingatie amani na kila mtu, na katika mambo yote tuzingatie kusemezana.
Ian Kitani, Look Up TV.